Abdallah Muhene maarufu kwa jina la Try Again akizungumza na akiwataka wanasimba kuendelea kuwa kitu kimoja, lakini yeye anasema kwa sasa anajiweka kando kwenye nyadhifa ya uongozi, lakini ataendelea kuwa mwanachama na kushikamana na wanasimba ili mambo yapate kwenda sawa sawa. Ni miongoni mwa taarifa ambazo wanasimba wenyewe wanapoa na wanasikilizana. Ukipita kwenye Instagram page yao baada ya kutoka kwa taarifa hiyo rasmi, kinachozungumzwa wanasimba wenyewe, wapo ambao wanakubaliana kwamba ni kweli ilitakiwa atoke, waingie watu wapya ambao wanaweza kuja kuleta changamoto mpya. Ni jambo sahihi kwa wakati sahihi.
Yani jambo sahihi. Juma, nilikwambia mimi sitashangazwa kuona kiongozi yoyote especially wa klabu ya Simba kwenye wakati huu anaamua kukaa pembeni, simply kwa sababu wana sababu ya kufanya hivyo. Laiti Simba wangekuwa wametoa ubingwa, wangekuwa wamefanya vizuri labda kwenye mashindano ambayo wamekwenda kushiriki, ungekuwa unajiuliza ni kwa nini viongozi hao unawaona wanaondoka kwenye timu hii, lakini timu haijafanya vizuri, hapajakuwa na mwenendo uliokuwa bora. Kwa hiyo ni wajibu wao kubeba kile ambacho kimekwenda kupatikana at the end of the season. Licha ya kuwa wengi wamekuwa wanalitazama hili kama ni sehemu ya kushurutishwa, wengi walikuwa wanalitazama hili kama ni sehemu ya viongozi wao wenyewe kuamua, lakini anyhow kulikuwa kuna haja ya watu walioko sasa hivi kwenye bodi hii, kwa sababu bodi si ndio inayofanya maamuzi ya nani awe recruited. Bodi si ndio inaidhinisha pesa ziende kumleta mtu fulani. Bodi si ndio inakubaliana na CEO kwamba mwalimu fulani hafai, anatakiwa aondoke. Wao ndio walistahili kubeba burden ya kile ambacho kiliendelea Simba msimu huu. Mathalan, rejea nyuma kidogo, tazama namna ambavyo Simba wamehandle issues this season. Tazama kufukuzwa kwa Robertinho, tazama kuondoka kwa wakina Moses Phiri pamoja na ndugu yake Baleke. Tazama recruitment ya watu kama kina Boubacar Sarr, wakina Jobe, sijui unanielewa. Yote iko kwenye mandate yao watu wa bodi. Na kama watu wa bodi wamekuwa ni sehemu ya watu ambao wanajiuzulu, CEO naye hayuko salama.
Kajula.
Yes, hayuko salama kwa sababu yes ndo alikuwa sehemu ya watu ambao walikuwa wanafanya decision. Yeye ndo anaiunganisha bodi na timu. Kama timu ilifanya vibaya na kwenye bodi kuna watu wana admit kama walikuwa ni sehemu ya makosa, yeye mtu wa katikati hapa anakuwaje kwenye usalama? Manake yeye naye hayuko kwenye safe zone. Naye tusubiri kuona maybe 2 or 3 days to come tutaweza kwenda kushuhudia barua yake na yeye akiwa ni sehemu ya watu ambao wanaachia ngazi kwenye timu hiyo. Lakini mimi sishangazwi wala sita shangaa kuona watu wengine wengi zaidi wanaondoka, kwa sababu it is their responsibility. Ni sehemu yao ya wao kuvaa majukumu haya ya timu kuto kufanya vizuri msimu huu. Simba imewahi kuwa kwenye nyakati ngumu, lakini haikuwahi kumaliza nje ya hii top 2 kwa zaidi ya misimu 11. Kama leo wamekwenda kumaliza nje ya top 2, maana yake tunazungumza Simba ambayo imekwenda kufanya vibaya zaidi kwenye performance yao ya the last 10 years. Kwa nini watu wasijiuzuru? Kwa nini watu wasibebe hiyo huo msalaba, wasibebe hiyo burden? Kwa hiyo sishangazwi na lolote, hasa kwenye haya ambayo amekuwa anazungumzwa. Umemsikia mwenyewe amezungumza, simu kubwa kuliko Simba. Yes, unatakiwa kusogea watu wengine waingie wachukue hiyo nafasi. So sijashangazwa sana. Wakati mwingine Afrika huku tukiona watu wanafanya maamuzi kama haya tunaamini kama wameadmit failure, lakini wakati mwingine wanaipenda zaidi klabu, wanatamani watu wengine wenye uwezo sasa waje wakae kwenye hivi viti waviongoze na wao wawe na mchango wao. Salim Abdallah Muhene amekaa kwenye bodi ya Simba for 7 years. Kama kwenye miaka yake 7 kuna miaka ambayo Simba ilifanya vizuri, maana yake kwenye miaka hiyo 7 pia kuna wakati timu ilifanya vibaya. Na kama timu ilifanya vibaya kwenye wakati wake, kwenye mikono yake kama mwenyekiti wa bodi, there's no problem kwa yeye kutoka nje hadharani na kusema kwamba jamani, na kiepuka kikombe hiki cha kuendelea kuwa sehemu ya failures. Tuwape watu wengine nafasi kuelekea next season, tuone namna gani tunaweza kwenda kuisaidia timu. Bahati nzuri nitaendelea kuzungumza hili. Haya yote yanaendelea kutokea kwenye wakati ambao timu iko kwenye reshuffle. Yaani huu muda unaoona huu unaruhusiwa hata kuvunja timu nzima ile, kusema naondoa watu wote hawa 30, nitaleta watu wapya next season. Huu ndio wakati wake. Kwa Kwa kama viongozi wanajifanyia tathmini sasa hivi, yani wakati huu ndo wakati sahihi.
Warumbane rumbane kwa sasa mapema. Wana Kagame na kuja kabla ya ligi, kwa hiyo wamalizane mapema.
Ukipeleka haya matatizo wakati ligi inaendelea, ukipeleka haya matatizo wakati wa pre-season, ukipeleka hizi vurumai kwenye kipindi ambacho watu wanakutaka wewe uwe settled, utakuwa the right person in the wrong room.
Okay.
Sijui unanielewa? Utakuwa mtu sahihi lakini kwenye chumba kisichokuwa sahihi, na kinachotokea humo ndani ni nini? Linakuwa tatizo. So sasa hivi wako kwenye wakati sahihi, kwenye chumba sahihi, wanastahili kufanya hiki. Wakati huu hata kama kuna mchezaji ambaye mnahisi alikuwa na wahujumu, huu ndo wakati wa kuzungumza naye, ndo wakati wa kumsema, ndio wakati wa kumuondoa kwenye timu,
Toa.
Maamuzi magumu.
ili kesho na kesho kuta sasa mkisema tumeseto, maana yake mashabiki wale ambao wanawafuatilia, wapenzi wenu, wanakuwa ni sehemu ya kukubaliana na kila ambacho kinapatikana, kwa sababu mlikwenda kusafisha banda mkawaondoa pia na wenye banda.
Kinachofanyika ni uwajibikaji ama ni nini? Tutumie lugha gani? Muhene hapo anasema kwa maslahi mapana ya klabu hii. Mwishoni akasema Simba ni kubwa kuliko yeyote.
Ndio, Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote yule, na hiki ambacho kinafanyika na hiki ambacho Try Again amekifanya ndio kilichokuwa kinasubiriwa. Kujiuzulu kwa wale wajumbe ilikuwa inaonekana kama trailer, lakini kwenye hii bodi, kwa sababu yeye ndo alikuwa mwajibikaji mkuu kwenye hii bodi, kwa hiyo yeye ndo alipaswa kuwa mtu wa kwanza kuwajibika. Ina maana kama wangewajibika wale wengine alafu yeye akabaki, alikuwepo katika sehemu ya tatizo tena, na alikuwa kiongozi katika bodi ambayo imesababisha tatizo, as wenyewe wanavyoitem kwamba Simba imefeli ikiwa katika mikononi mwao, wameshindwa kufikia malengo, huku bodi yenyewe ikiwa ndio yenye meno na maamuzi. Kwa hiyo kama yeye ndo anaiendesha ile bodi, anaiongoza, ilikuwa ni lazima aweze kuwajibika. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya leo nadhani ndio ambacho alihitajika kukifanya. Kuna muda si lazima kung'ang'ania hizi position. Unapoona umefanya, umeshindwa, umeishia hapa, basi unaweza ukaachia wakaja wengine na kuendeleza na kufanya kazi, kwa sababu safu yake ambayo alikuwa anafanya nayo kazi na yenyewe ndio hiyo walikuwa wamekwisha anza kujiuzulu mmoja mmoja, iwe kwa hiari iwe kwa shinikizo, lakini walihitajika kufanya hivyo. Kwa hiyo hiki ambacho amekwenda kukifanya moja kwa moja Jumaa ni uwajibikaji.
Mwakatundu, kama umemsikiza vizuri Kenny Pelembo na wazungumzaji wengine, nimeshawasikia wazungumzaji wawili watatu. Yaani kuna linawekwa neno kama, yaani kuna watu wanaona kama wameshinikizwa kufanya hiki ambacho wanakifanya. Yaani ndio wanasema kama yaani ikiwa wameshinikizwa ama hawajashinikizwa, watu wanaona kwamba ilikuwa ni wakati sahihi. Mbona kama kuna mashaka juu ya kuachia kwao ngazi? Wewe unahisi kwamba wameshinikizwa ama ni kawaida? Yaani kwamba wameamua tu kuwajibika wenyewe.
Nafikiri kuna shinikizo. Kuna shinikizo na
Shinikizo kutoka kwa mashabiki ama kutoka kwa bosi?
waliowateua kwa wanaojiuzulu na upande gani?
Kutoka kwa bosi sasa.
Wote hao ni upande wa mwekezaji. Shangazi ambaye amejiuzulu ni upande wa mwekezaji, mwenyekiti wa bodi ni upande wa mwekezaji, na bado atakaye kuja kama ni yeye mwenyewe mwekezaji au la, bado ni upande huo huo.
Ndio. Inaweza ikatokea kwa mwekezaji naye akaamua akae pembeni.
Yaani kurudi kwenye hiyo nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Yeah.
Kwa hiyo bado ukiangalia nafikiri ni tunasema wameboa kwenye pressure ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nafikiri tunasema ni uwajibikaji of course, kwa sababu muda mrefu sana watu wamekuwa na winda kichwa chake. Kwa hiyo kujiweka pembeni nafikiri inawezekana ikawa ni uamuzi mzuri zaidi. Kwa hiyo issue inakuja ni nani ambaye anaingia. Mimi sishukulii kama tatizo limeshatatuliwa bado. Simba inaendelea kuendeshwa na watu wale wale ambao waliipa mafanikio, at the same time watu wale wale ambao wameifanya ifeli. System iliyowafanya wafeli bado ipo. Watu waliowafanya wafeli bado wapo.
Sisi ambao iliwafanya wapate mafanikio bado ipo.
Bado ipo. Na system ambayo kama waliisahau imekuja kuwafanya wafeli, ile iliyowafanya wafeli na yenyewe bado ipo.
Kwa ni wale wale.
Sababu hata ukisoma vizuri huo mkeka ambao Simba wameutoa, kuna sehemu katikati wanasema amemuomba. Maana yake ni kwamba Simba bado, mimi nilizungumza wiki iliyopita, na hii kauli nimewahi kuzungumza hivi ni miaka mitatu iliyopita. Kuna kundi la watu wachache ambao wanaicontrol Simba, ambao bado Simba ukiitazama itaendelea kuoperate ndani ya watu hao wachache,
Ambao ni
wakiongozwa na mwekezaji ambaye wao wanamuita mwekezaji.
of course iko wazi. Yaani hivi
Hapana, hawezi kuwa mwekezaji ambaye bado mchakato hujakamilika.
ndio okay. Yaani yule ni mtoa pesa ndio maana ana control.
Vyote, yani vilabu vyote ambavyo mtu anakuwa anatoa pesa yake.
Mwanamke ambaye hujafunga naye ndoa, kuna mazingira yatamfanya asiwe mke wako.
Wow.
Hata kama unamhudumia.
Kama hujafunga ndoa huwezi kuwa mkeo.
Ndio.
Yaani huyo sio mkeo.
Yaani sasa kuna mazingira, kuna sheria za nchi ambazo zinasema kukaa ndani na mtu miezi 6 ni mke wako.
Kama hamjafunga ndoa.
Tukija huku kwenye dini, sio mke wako, si ndio?
Sasa hiyo kwenye huo unaozungumzia upande wa Simba unazungumzia kinini?
Mchakato wa Simba ukikamilika ndo atakuja kuwa mwekezaji.
Kiutaratibu wa nchi.
Huyu si ni utaratibu wa nchi ndio.
Kwa hiyo bado ni tutumie neno mfadhili.
Wao si wanamuita mwekezaji?
Tutumie neno mfadhili.
Ndio.
GSM ni nani pale Yanga?
Mfadhili.
Mfadhili. Kwa hiyo mfadhili ndio anakuwa nafasi. Tumie tu neno mfadhili.
Wao sasa kwa sababu wao washasema ni mwekezaji, na hata mkeka wenyewe ukiuangalia si bado anamuaddress hivyo.
Rais wa heshima. Mkeka unasema rais wa heshima.
Rais wa heshima. Cheo ambacho wao wamekipenda sana kinaonekana kuwa kina mamlaka. Ndio cheo cha kwanza cha rais wa heshima ambacho kina mamlaka duniani. Kwa hiyo ukiangalia Mo alikuwepo Simba wakati nafanya vibaya, alikuwepo Simba wakati nafanya vizuri. Kitu pekee cha tofauti ambacho watu wengi wanakigusia ni kwamba wakati nafanya vibaya yeye alitoka kwenye ile nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii ni Simba ambayo ilikuwa build kwa picha yake, ina operate kwa picha yake, na yeye akitoka timu inahangaika. Simple as that. Kitu ambacho kwenye timu zetu nyingi kipo. Timu zetu nyingi hazina foundation.
Ndio.
Kwamba mtu akija ana fit kwenye taasisi. Yaani mtu atakayetoka nje akija hapa atafit kwenye taasisi. Kuna mission, kuna vision, si ndio? Ambazo ndani yake kuna njia za kwenda kuyafikia, lakini vilabu vyetu vyenyewe ndo vinajitwist. Yaani wewe, mimi leo nikiwa mwenyekiti wa timu A, timu ndio itajifit kwenye ninachokitaka mimi. Sio mimi nikafit kwenye kile ambacho timu inakitaka. Ndio maana ukiangalia hawa watu ambao wanaweka pesa ni ngumu kuambiwa hapana. Kuna kipindi Mo alitweet kwamba kuna watu wanatoboa mtumbwi. Maana wanachama wa Simba, mashabiki waliwaka vya kutosha mpaka kuna watu wakaliwa vichwa, si ndio? Alisema hapa katikati kwamba nimeweka bilioni ngapi ya usajili, asije mtu akatokea akasema Mo hajaweka hela.
Na miongoni mwa vitu ambavyo vinazunguka baada ya nani yule CPA nani
Isa Masudi.
Mr.
Isa Masudi kuzungumza, vikawa vinatolewa vibonzo vyake, yani klipu zake za nyuma, baada ya tajiri kusema ameweka, na yeye
Masudi.
Kwa sababu pale baada ya pale ziligawanyika pande mbili.
akawa anapigilia
Kuna ambao wanasema kwamba ni uongo mnachokisema, kuna ambao wanasema kuna uwezekano hajaweka hela lakini hiki alichokifanya ni kikubwa, kwa hiyo tuendelee naye huyu mtu. Kuna ambao wanasema kwamba huyu mtu alichokifanya ni makosa, aondoke atupishe.
Ndio
Lakini ukisikiliza hoja za pande nyingine zinasema, yani ni kama vile wanajaji kwamba jamani, sisi Simba bila Mo hatuwezi kuenda, hatuioni kesho bila Mo. Hiyo ndo tunakuja kwenye misingi. Yaani hii Simba tunayoiona hii imetengenezwa kwa picha ya Mohamed Dewji. Mohamed Dewji akitoka tu tap akakaa pembeni akawaweka watu wake pale, Simba iendi. Ndio tulichokiona kwenye hii miaka mitatu ambayo imepita. Ndio maana hata leo hiki kinachofanyika kuna uwezekano kitaenda kutuondoa kwenye hoja ya msingi.
ambayo ni
Hoja ya msingi inaanzia huko nyuma, inaanzia 2017, sofa inakuja kupigiliwa msumari na kilichoongelewa na Isa Jumamosi. Ile ndio hoja ya msingi zaidi ya Simba. Achana na vitu vingine vyote. Simba leo inaweza ikaanza kutoa mataji, lakini hoja ya msingi kuhusu Simba ipo pale pale. Mchakato wa uwekezaji wa Simba umekamilika?
Mashabiki wenyewe wanataka nini?
Hawataki hicho. Wao wanachokitaka sasa hivi ni mafanikio ya ndani ya uwanja, ambayo mafanikio ya ndani ya uwanja yakija, mwandishi yoyote ambaye atazungumza swala la mabadiliko ya uwekezaji atatukanwa.
Wanataka nini? Bas. Ya ambayo amehamia upande wa pili huko. Tutarudi hapo Pelembo, tutarudi.
Nyambaya Cargo Masoko Cup 2000.